Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa katika Kristo, tunaingia sasa katika kipindi cha siku 40, kipindi cha Kwaresima. Ni kipindi ambacho sote kama Wakristo tunaalikwa kujiandaa na sherehe za ufufuko Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho ni kilele na maana au msingi wa imani yetu ya Kikristo, yaani mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kutokana na ukubwa wa siku hii au ya sherehe hiyo, ndiyo maana kanisa linatenga siku 40 za kutubu, siku 40 za kujitakasa, siku 40 za kujiweka tayari ili kuweza kuupokea huo utukufu wa ufufuko wa mwana wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hizi za Kwaresma huanzwa na siku ya Jumatano ya Majivu. Siku hii ya Jumatano ya Majivu, Wakristo hujongea katika ibada kadiri ya ratiba mbalimbali katika sehemu mbalimbali za ibada na kupakwa majivu katika paji la uso. Mara nyingi tunajiuliza ni kwa nini tunajipaka majivu, maana yake ni nini? Na hata wakati mwingine huwa tunatetemeshwa hapa na pale na kuanza kuulizwa pengine msingi wake kibibilia uko wapi. Lakini pengine ni vema tudokeze kidogo kwa nini tunapaka majivu. Katika Biblia Takatifu, katika Agano la Kale, tunaona maeneo kadhaa ambayo wana wa Israeli walipokuwa wanaonyesha toba yao kwa Mwenyezi Mungu, walifanya matendo fulani fulani kuashiria ile hali yao ya toba, kuashiria ule udhaifu wa ndani waliokuwa nao. Tunaposoma katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 6, baada ya mahubiri ya Nabii Yona na watu wa Ninawi kuanza kufanya toba, tunaona hata mfalme au kiongozi wa Ninawi tunaambiwa alivaa magunia na alijitupa katika majivu. Tendo hili la kujiweka katika majivu na kuvaa magunia na kufunga kula na kadhalika na kadhalika, yalikuwa ni matendo ambayo yanaonyesha ule uchungu waliokuwa nao ndani, ile hali ya toba, ile hali ya udhaifu, ile kukubali kwamba si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hivyo kujiweka tayari ili Mwenyezi Mungu aweze kutakasa, aweze kuosha, aweze kufanya upya, aweze kuanzisha tena. Na ndiyo maana ya majivu. Kiumbe hiki cha majivu wenyewe tunavyokifahamu kinaashiria kitu kilichoungua. Hata majivu tunayopakwa wakati wa Jumatano Majivu ni majivu ambayo yanatokana na matawi ambayo yalitumika katika mwaka uliopita kwa wakati wa Dominika ya Matawi, na hivyo yanachomwa moto. Maana yakishachomwa moto, kama tunavyofahamu majivu ni kwamba ni ishara ya kwamba kile kitu kimekwisha, ni kidhaifu, hakina thamani tena mbele ya watu. Na hivyo kwa ishara hiyo na sisi tunajiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na tunawaambia watu wengine kwamba hatuna thamani kutokana na hali yetu hiyo, kutokana na kuanguka kwetu huko, tunajiona kwamba hatufai tena kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ni ishara ambayo inatuingiza katika kipindi hiko cha siku 40. Na ni siku 40 ambazo kimsingi tunaalikwa kufanya matendo kadhaa. Tendo la ujumla ni toba. Toba hiyo inatupeleka katika kujitakasa, katika kujifanya tena kuwa wapya mbele ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuanzisha uhusiano mpya na Mwenyezi Mungu na wenzetu, yani ndugu zetu. Lakini pamoja na tendo hilo la toba, yapo matendo mengine ambayo yanahimizwa.
Nayo ni kufunga, kusali na matendo ya huruma.